One hour. Mimi pia nitaongea mambo mawili matatu. Na kitu imefanya mimi kama Omosh one hour nitoke, nilikuwa nimenyamaza. Kitu imefanya mimi kama Omosh Jakababa one hour nitoke nje. Nilisikia serikali ikasema shule hazitafunguliwa until further notice. President aliongea shule hazitafunguliwa until further notice. After 3 days at Monday watoto waende shuleni, na tuliambiwa hazitafunguliwa until further notice. Mi najua further notice ni maybe watoto wangefungua shule hata kama ni one month. Siku hizi further notice ni 3 days. Sisi wazazi wenye walisikia further notice, wenye walisikia tu shule hazitafunguliwa until further notice, kila mtu alichukua pesa akaweka kwa biashara. Kila mtu juu alijua bado hawatafungua until further notice. Juu tungeambiwa shule hazitafunguliwa until child notice, tungejua ni 3 days ama 4 days. Na yeye mwenyewe alisema further notice. So tumegundua sijui kizungu ndio mbaya. Raundi mkikuja kutuambia kitu haitafanyika until further notice, msiseme further notice, semeni haitafanyika until further notice. Hii mambo ya child notice ya William Samoei Ruto tunaambiwa further notice inarudi further notice mpaka child notice. Watoto wengi wajaenda shuleni, wengi watoto wetu wajaenda shuleni, sio kupenda kwa wazazi wao. Juu serikali wenyewe ilisema hazitafunguliwa until further notice. Na further notice, mimi kwa akili yangu inaniambia mpaka siku yenye ijulikani. Siku yenye ijulikani imekuja tena, watoto wafungue 3 days. Hao wenyewe wanasema na mdomo wao until further notice. Saa hii watoto wengi wajaenda shuleni, sio kupenda kwa wazazi wao, kulingana na kile serikali alisema. Hao wenyewe walisema na mdomo yao until further notice. Na mimi naambia walimu, watoto wajakuja shuleni sio kupenda kwetu, juu sisi tulikuwa na pesa, tukaambiwa until further notice, tukatumia pesa. Siku hizi serikali ya UDA, further notice, further notice ni siku tatu, siku tatu. Wewe umeambiwa until further notice, ukachukua pesa yako ukafanya nayo biashara yako. Unajua bado watoto watafungua shuleni bado. Juu mlituambia vizuri kuna maji bado, watoto hataenda shuleni. Kila mtu akachukua pesa akafunga biashara yake. Juu tunajua tu ingeenda hata kama ni one month kama watoto bado wako nje. Ati saa hii kama mtoto wako hajaingia shuleni bado mwalimu atamfukuza na aende na pesa. Na nyinyi wenyewe mlituambia further notice. So serikali ya UDA what? Yani serikali wamechanganyikiwa. Machogu anasema yake, Ruto anasema yake. Further notice ya William Samoei Ruto ni 3 days. Hiyo ni further notice. Na mimi nauliza sasa, further notice ni 3 days. Tunataka tuambiwe saa hii isikuwe further notice, ikuwe child notice. Juu hii further notice ni kidogo, sio kupenda kwa wazazi. Unalazimishwa watoto waende shuleni. Na saa hii pia kuna maandamano hapa imeanza. Walimu wa CBC wamesema wanaenda maandamano. Endeni maandamano, tumwe support. Si atakuna pesa, pesa iko. Watu wamesoma, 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 wataki kuandikwa kazi, wataki kuandikwa kazi. Kwa nini? Kwa nini waandikwe kazi ya mwalimu? Ati ukisoma mwalimu unaandikwa kwa daktari. Serikali ya William Samoei Ruto, kama wewe ni daktari mwalimu, kama wewe ni mwalimu daktari, bora tu umepangwa. Machogu ni mzee, anaongea kile imekuja kwa mdomo yake, yaani yeye anapangwa. Machogu angekuwa mtu wa msimamo, angeambia William Samoei Ruto, wewe mwenyewe, mimi sikuongea, mimi kama Machogu sikuongea, wewe ndio ulisema until further notice, nika support. After 3 days unakuja kusema watoto wanafungua shuleni. How? Pesa iko wapi? Pesa iko wapi?
Na sasa unasema watoto wafungue shuleni. Kuna wazazi bado wanaishi kwa hizo mashule. Ukweli ni iko. Wataenda wapi? Hata tukiongea mbaya tunaweka kwa butu bwana. Wacha ukweli ibaki ni ukweli. Mlituambia vizuri, hazitafunguliwa until further notice. Kwani serikali ya UDA further notice ni siku 3. Further notice ni siku 3. Watoto wengi wajaenda shuleni sio kupenda kwa wazazi wao, kulingana na kitu yenye mlisema. Ungesema until child notice, tungejua ni siku 3 ama siku 2. Lakini mimi najua father ni kubwa kwa child kulingana na mimi. So imetoka child notice imekuja kwa further notice. Watoto wajaenda shuleni. Mimi kwanza wacha niwaambie serikali ya UDA. Mimi venye nilisikia hawatafungua shuleni until further notice. Nilichukua pesa nikaingia kwa klabu, nikakunywa yote. So walisema further notice ni kitu ingeenda 1 month kama watoto hawajaingia shuleni. Tena mnarudi kutuambia ati 3 days watoto waingie shuleni. Wacheni kutupima akili bwana. Kila kitu inaendaga na msimamo. Mtu aliweka pesa akajua mtoto wangu ataingia shuleni. Nimechukua pesa nimeweka. Wewe unakuja after 3 days. 3 days. Further notice imetoka from further notice imekuja child notice. Monday watoto warudi shuleni. Kama utaingia na pesa mtoto wako anafukuzwa. Naambia mwalimu, ujaribu kufukuza mtoto wangu. And uliza William Samoei Ruto pesa. And alisema further notice, tukachukua pesa tukatumia. Yeye mwenyewe alisema na mlio until further notice. Ni siku ambayo ijulikani kwa Kiswahili. Further notice ni siku ambayo ijulikani. Bado mnakuja kutuambia hapa sisi watoto waingie shuleni. Bwana, Wakenya sio wajinga bwana. Ukisema na kazi enda nyumbani. Machoge amekaa hapo, ni picha tu. Wataki kujua. Hao mashuleni wanataka watoto waingie. Kuna watu wenye wako ndani sasa. Wenye maji waliotoa penye wako shuleni. Hao wanataka waende wapi? Haya, maandamano ndio hiyo inakuja. Walimu wa CBC wamesema leo, wametangaza hadharani, wanaenda maandamano. Endeni. Si ya pesa, kuna pesa iko. Serikali iko na pesa. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano tulikuwa tunaambia in Nairobi siku moja kama tujaenda maandamano tuna lose 3 billion. Siku moja tuna lose 3 billion. Sasa hatuendi maandamano. Hizi hatuendi, pesa iko. Tunataka tuambie siku moja 3 million Nairobi peke yake. Hiyo Nairobi peke yake 3 million. Hizi pesa zinaendaga wapi? Hizi pesa zinaendaga wapi? Wacheni kupima watu akili bwana. Kila mtu amechanganyikiwa. Machogu anaongea yake. William Samoei Ruto anaongea yake. Kenya. So watoto wa join sio kupenda kwa wazazi wao. Ni pesa tulitumia.
Punguza hivi simu yangu.
Ni pesa walitumia. Hapo nimetoka.
Sasa ametoka kubasana.
Oh, nitakuja kwa hii mada ya Pastor Ezekiel.